Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa anawataka vijana ambao wameghadhabishwa na hatua ya wabunge kupitisha mswada tata wa fedha kuwasamehe na kuwaruhusu kutekeleza majukumu yao.
Naam, kauli ya naibu rais inajiri baada ya baadhi ya wabunge kutatizwa na wapiga kura wao katika hafla mbalimbali na kuwalazimu wengine kutokwenda nyumbani huku wakiomba msamaha.
Naam, Stephen Letoo na taarifa hiyo kwa kina.
Tangu Rais William Ruto kusalimu amri na kupiga teke mswada wa fedha wa mwaka 2024, wabunge waliounga mkono mswada huo wamejipata pabaya. Wengi wao sasa hawaruhusiwi kuhudhuria mikutano kwenye maeneo bunge yao, huku wengine sasa wakikita kambi jijini Nairobi, kwani nyumbani hakuendeki katu. Sintofahamu hiyo sasa imewalazimu baadhi ya wabunge kuomba msamaha hadharani. Huyu ni mbunge wa Nakuru Mashariki David Gikaria. Msamaha wake ulichapishwa kwenye shati lake. Ili kunyenyekea zaidi, mbunge wa Nakuru Mashariki alivalia vazi sawa na mkewe lenye ujumbe ya kuomba msamaha. Kwenye taarifa yake, mbunge huyo anawaagiza wapiga kura wake wamsamehe kwa kukataa kusikiza wito wao. Si yeye tu, mbunge wa Tetu Geoffrey Wandeto kwa taarifa yake anasema, mlinitafuta na kuweka msimamo wenu wazi kuhusu mswada wa fedha 2024. Safari hii sikutimiza matarajio yenu. Sauti ya watu wa Tetu itakuwa mwongozo wangu daima. Katika kaunti ya Laikipia, mbunge wa Laikipia Kaskazini Sarah Korere naye alijipata pabaya mbele ya wapiga kura wake baada ya kupitisha mswada huo tata. Naye ametoa ujumbe kuomba msamaha kwa unyenyekevu. Mbunge wa Keiyo Kusini Gideon Kimaiyo ambaye yuko kwenye muhula wake wa kwanza bungeni, naye alipiga moyo konde na kuomba msamaha. Kwenye mtandao wake wa kijamii, mbunge wa Keiyo Kusini aliandika na kusema, nawapa pole watu wote wa Keiyo Kusini kwa kuupigia kura ya ndio mswada wa sheria ya fedha mwaka wa 2024. Tukisonga mbele, naahidi kusikiliza zaidi sauti ya mwananchi. Akizungumza katika kaunti ya Murang'a, Naibu Rais Rigathi Gachagua aliwarai wa Kenya kuwapa wabunge nafasi ya kutekeleza majukumu yao.
I also want to us to be fair to our members of parliament. Many of you are disappointed with the way they voted here and there. Lakini sasa si mtakuwa na nafasi wakati ya uchaguzi. Saa hii tuwapatie nafasi wafanye kazi.
Katika kaunti ya Tana River, waziri wa ulinzi Aden Duale alizidi kutoa hakikisho kuwa wanajeshi watazidi kushika doria kote nchini kudhibiti usalama. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.